Inasema akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi. Huyu ni mmoja ya wale officials wa masinagogi, na sinagogi ni mahali pa kuabudu kwa Wayahudi, ni mahali palikuwa pa mikutano. It was a place of worship for Jews and a place of community gathering. Sinagogi. Na mnakumbuka kwamba haya masinagogi viongozi wake hawakuwa wanaendeshana sana na Yesu. Walikuwa hawa ni wafuata sheria mno, strict law observers. Na mara mingi walikuwa wanamtafutia makosa ndio waweze kumshitaki. Kwa mfano, unaposoma Marko 3, yes, Marko 3 na mstari, na ni kwingi tunaweza soma, lakini acha nisome hiyo moja. Na mstari wa moja wa kwanza inasema, Marko 3 mstari wa kwanza inasema, akaingia tena katika sinagogi, huyo ni Yesu, na palikuweko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamwizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshitaki. Wanamtafutia makosa, wanaona kama hataponya siku ya Sabato ili wamshtaki. It was a trap. Hivyo basi turudi tena Marko 5. Huyu mtu akaingia mstari wa 23 akasema, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Huyu kiongozi akamkimbilia Yesu akamwambia, mtoto wangu anaugua. Yeye ni mmoja wale wanampinga, lakini hapa hali imemkimbisha kwa Yesu. Akaenda kumwombea ponyaji. Unaposoma, unapopekua, unapochunguza maandiko, utaona kwamba huyu msichana hakuungua siku hiyo, alikuwa ameungua kwa muda. Na kama mzazi, kama wewe na mimi, mtoto wako akiwa mgonjwa, unajaribu kusaka ama kutafuta matibabu. Unaenda hospitali hii, kama hasaidiki, unaenda ingine na ingine na ingine, ukitafuta jinsi mtoto wako atasaidika. Huyo alikuwa namna hiyo, alikuwa ametafuta matibabu asisaidike. Na hata kama alikuwa ni kiongozi ya masinagogi, akaona ni kama nimefika mwisho. Akamwendea Yesu ili amsihi aponye msichana wake. Wakati mmoja mtumishi aliungua, mtumishi wa Mungu aliungua. Sijui alikuwa ni mama kiongozi, ni mzee wa kanisa ama ni mchungaji, hapo sikuuliza. Na akaenda hospitali hii na hii na hii na hii, hakusaidika, mwisho akalala. Na ikafika siku ya mazishi na watu wakaja na watu wakaongea. Rafiki mmoja akapewa nafasi aongee. Alipoongea akasema, ninashukuru walioandika eulogy. Wameorodhesha hospitali zile huyu mtumishi alitembelea asipone. Lakini akawaambia kuna hospitali moja alitembea na mkuandika hapa, mlisahau. Akawaambia, baada ya kwenda hospitali yote asipone, alimtembelea babu pia na akapewa kikombe, lakini hakikumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnajua babu?
Yule babu alikuwa Loliondo, ndio linasema babu. And it was very true. Alienda huko. Alienda. I don't know whether it was out of desperation or what, but he went or she went. Lakini hakusaidika. Huyu kiongozi akakimbia kwa Yesu. Tuende 34. Turuke tuende 34. Umeenda hapo? Tuende 35. Ruka hiyo mistari mingine, ni ya wakati mwingine. Mstari wa 35 inasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Watu wakakuja. Walipokuwa wakiendelea kuongea na Yesu, wanamletea habari mbaya, wanamwambia it is done, it is over, msichana wako amekufa, hamuna haja ya kusumbua Yesu. 36. Lakini Yesu alisikia haya maneno. Aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi. Kumbe wakati watu wamemletea habari wakimwambia usisumbue Yesu, Yesu anasikia tu. Akamwambia, hao watu wamekuambia nisiende, wachanana nao, usiwasikie na usiogope. Wewe amini ile ninakwambia. Amini tu. Just amini ile ninakwambia. 39. 39. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa mbali amelala. Walipoingia pale kwa nyumba, actually ukisema mstari wa 38 unaona kwamba kulikuwa na maombolezi makuu. Yaani watu walikuwa wanalia, wanalia kwa bidii, wanasema, unajua kulia. Na unaweza kungezi hawa ni wanaweza linganishwa na nani? Wale wanalia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na walinganisha na watu wa huku kwetu bidii, wanajua kulia sana wakati wa kifo. Na wengine wako huko Nyanza, huko bado ni kwetu, na wengine wako, it is like they are professional mourners. Na hapa ni kwa mkubwa ujue, inasemekana wanalia kwa ghasia, ni kama they are violent. Akawaambia huyu msichana hajakufa. Hai. Mstari wa 40, wakamcheka sana. Wakamcheka sana. Wanacheka Yesu. It is like wanamwambia, my friend, tunajua wakati mtu amekufa na wakati amelala. Huyu msichana jinsi sisi tunavyojua mambo yake imekwisha, yeye amekufa, na tumeona miili mingi ya aina hii na tumewasika. Ndio Biblia inasema kwamba wakamcheka sana, si kumcheka mno, ni kama wanamwambia you don't know what you are telling us, ati huyu hajakufa. It is like wanamwambia wewe hujui tofauti ya aliyekufa na hajakufa. Mstari wa 41, akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi. Tafsiri yake, msichana nakwambia inuka.
Yesu akaingia akaambia msichana, just get up, inuka. 42. Mara akasimama yule kijana. Asubuhi ya leo katika tukio hili, maana ni tukio, ni mambo yaliyotendeka, ni mambo yaliyoshuhudiwa na watu walioishi nyakati zile. Niruhusu nilete mambo matatu ambayo tunayapata katika tukio hili, katika habari hii. Mambo matatu ambayo tunayasoma katika haya maandiko inatufunza sisi pia kama Wakristo. Yes, ni hadithi imesemwa vizuri, ndio ni tukio limeweza kuwa well narrated, imewekwa vizuri. Inatufunza nini? Inatuambia nini kwa maisha yetu siku ya leo? Point number 1, jambo la kwanza ambalo tunalipata katika mstari wa 21, 2 na mstari wa 23. Kwanza mstari wa 22 na 23. Kaja mtu katika wakuu wa sinagogi, jina lake hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo yuko katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona. Point number 1 ni kumwendea Yesu, kumweleza Yesu haja yako, haja ya jamii yako. Kama vile tuliona mbeleni, huyu mkuu wa sinagogi alikuwa amejaribu kutafuta msaada kwa msichana wake, akakuta haifanyi. Sijui italinganishwa na SHA ya leo ama ni NHIF ama ni nini. Maana za ingine unasikia inafanya, ingine inakuwa hivi. Ukilala ndiye inafanya, inataka kulala hospitali. Ukiwa outpatient haiwezi, mpaka uwe inpatient. Sijui inatupeleka wapi. Hata siku zile ilikuwa na shida. Mambo ya matibabu ilikuwa ni key katika huduma ya Kristo. Na ukiangalia sehemu kubwa ya kazi zake iliangazia pia afya ya watu, afya ya kimwili na pia afya ya kiroho. Huyu mkuu akaona, sina njia ingine, nimejaribu hii, it is not working. Nimejaribu hile, it is not working. Na msichana wangu anaendelea kuwa mgonjwa zaidi. Akaamua, yes, ni mmoja wakuu wa masinagogi ambao walikuwa wanatafuta Yesu afanye makosa wamshtaki. Lakini kuna funzo hapa. Baada ya mahangaiko akaona hana msaada pengine, akasema, nitaenda kwa Yesu. I will take a step of faith na nimwendee Yesu. Na akaenda akamwomba Yesu, naomba msichana wangu yuko karibu kufa, naomba twende kwangu ukamsaidie, weka mkono wako juu yake. Kwenda kwa Yesu, akaenda kwake. Wakati mwingine tunahangaika na mambo ambayo wanaweza kumalizwa na maombi. Tunajaribu hii, tunajaribu hii. Wengine wanajaribu miti ni shamba ama miti si shamba. Inaitangwa aje? Yaani amwijuaki. Miti ni oh, mwana miti ni dawa. Miti shamba, miti ni dawa. Unajaribu hii, unajaribu huu. Wacha magonjwa, hata mipango ingine. Unaona umejaribu hii, umejaribu hii. Kuna mtu amekuahidi, amekwambia nitakutafutia kazi, nitakufanyia, unangoja. Kuna mtu ambaye hawezi kukufail. There is only one who cannot fail you. Jesus of Nazareth. Huyo alipomwendea akamwambia, nakuomba andamana nami mpaka kwangu ukaponye msichana wangu.
Biblia inasema wakaenda kwenda immediately, walianza safari. Maana Yesu angojei, akiitwa yeye anaitika, akialikwa anaenda, akiitwa niponye anakuja na anaponya. Wakati mwingine anaingizwa, unasumbuliwa na mambo, unajaribu kule na kule. Jaribu Yesu. Try this Jesus. Wengine walimjaribu yeye na matokeo we'll see. Point number 1, chukua hatua ya kumwendea Yesu na kumweleza. Mweleze kuhusu familia yako, mweleze kuhusu wewe mwenyewe, mweleze kuhusu biashara yako, mweleze kuhusu chochote chako. And he is so faithful. He will do it. Point number 2. Point number 2. Nataka turuke tuanze kule mstari wa 34 kuteremka huko chini. Yes, point number 2. Tunaipata mstari wa 35 na 36. Wapuuze wanaokunenea kinyume na kusikia na kutii sauti ya Yesu. Ignore them. Mstari wa 40, wa 35 unasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, bibi yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Yaani wanakuja kumwambia, you are done, msichana wako hayuko, wewe wacha kusumbuka sasa, imefika kikomo, msichana amekufa. There is no point ya kumwambia Yesu akuandamana na wewe. Na mstari wa 36 Yesu anaingilia, ana interject immediately. Lakini Yesu aliposikia hilo neno akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. In other words, anawaambia wale wanaokunenea amekufa msichana wako, just ignore them. Wewe tii ile ninakwambia. Wewe fuata maagizo ninayokuelekeza. Wachana na wao, tuendelee na safari ya kwenda kwako. I like this so much. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wakukuangalia kuambia, wewe huendi mbali. Wanakuangalia kuambia mambo yako imekwisha. Hauwezi fika kule. Huwezi pata ile. Wanakuangalia kuambia wewe imekwisha. Sasa watu wa kukunenea kinyume, watu wa kukuambia haiwezekani, watu wa kuambia elekeza maombi kwingine, hii imekupita. Wapuuze. Those are noise makers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema noise makers.
Noise makers.
Those are noise makers. Wewe tii sauti ya Yesu, sikia sauti ya Yesu na kuifuata, maana watakuona kwambia imekwisha. Haiwezi kuisha mpaka Mungu aseme imekwisha. Hiyo ni sauti ya mwanadamu. Ngojea, tii sauti ya Yesu. Wachana na wale wanakuambia haiwezekani. Wachana wale wanakuambia hiyo si ya kiwango cha kwenu. Wachana wale wanakuambia hii ni akina fulani. Waambia I am a candidate of that. That is what my Christ tells me. Mtu anakuambia wewe huwezi enda, na unasema ni kweli, hata watu wanasema si wananiona siwezi enda mahali. Wanakuambia wewe huwezi kuona this thing. Una capacity ya kufikia kiwango hiki, elekea kwingine. Mwambie hiyo ni sauti yako. Yesu akamwambia, nimesikia ukiambiwa, lakini don't fear, usiogope, just ignore them.
Sikia ile mimi ninakwambia. Those are prophets of doom. Na watu wengi hawataki ukifaulu. Hata wakati unaenda kuvuna kuambia hautafaulu. Wakati mambo na anakuambia huwezi. Yaani wanakushusha moyo. Mimi nimesikia wengi wakinishusha moyo ama wakinishusha moyo. Hata wengine anasema hiyo kanisa haitaisha mpaka Yesu arudi. Watakaa kwa hiyo miti mpaka Yesu arudi. Na wewe unasema si unasikia hata watu wanajua hatuwezi, kwa hivyo sisi hatuwezi. Umeanza kujenga mahali kabla nakwambia hata wewe atajenga wiki moja. Hii inafika hapo. Anakwambia si nilisema hii haiwezi, haitaisha. Wataiwacha hapo. Sina ulijenga laini moja na ikakwama, ikakufia hapo. Mwambie watch the space. Ninasikia sauti moja tu, sauti ya Yesu ile linaniambia mambo yote inawezekana ndani yake. Ile sauti inaniambia nimtii yeye peke yake, nisikie sauti yake peke yake. Wewe unasikia na kuamini maneno ya nani? Ni maneno ya watu ama ni maneno ya Yesu? Ndio sababu yule mwimbaji aliimba akasema, unatii sauti ya nani? Si mnajua hiyo wimbo inaendanga aje? Ati inaimba aje? Chama umekuwa mwimbaji. Unatii sauti ya nani? Unaamini maneno ya nani? Amini maneno ya Yesu. Maana watu wanakuona mambo tofauti na yale Yesu anaona ndani yako. Anaona huduma kubwa ndani yako. Wao wanaona hawaoni huduma yoyote. Mwendee Yesu, puuza maneno ya watu wanaokunenea kinyume na utii na kumfuata huyo Yesu. Point number 3 ya mwisho ambayo inapatikana mstari wa 41 and 43. Jesus is our restoration. Jesus is our resurrection. Can you use any word? Yaani Yesu ndiye ufufuo wetu. Yesu ndiye urejesho wetu. 41 inasema akamshika mkono. Akamwambia Talitha kumi, tafsiri yake, msichana nakuambia inuka. Huyu ni Yesu anayenenea hali zetu. Wakati watu wanafikiria imefika mwisho, huo ndio mwanzo wa miujiza ya maisha yako. Walikuwa wakilia wakisema imekwisha, tumekaanza maombolezi, ndiyo siku ya mwisho waende kumweka kaburini. Lakini Yesu alipoingia mambo ikabadilika. Wakati wanamcheka huyu ajui huyu alewi, anawaambia tulieni. Akaingia ndani, akawaambia nyinyi kaeni huko. Akaingia na ile timu alikuwa nayo na wazazi wa huyu msichana. Alipoingia akamuita, msichana inuka. Na mstari wa 42 inasema hivi, mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkubwa. Alipomuita msichana akainuka, alikuwa na uwezo wa kutembea miaka 12, akaanza kutembea. Dhihirisho ya ukuu wa Bwana, dhihirisho ya ushindi wa Mungu. Wakaona matokeo yale. Biblia inasema wakashangaa, wakashindwa, kwani imekuwaje? Tulikuwa tunamchekelea, tulikuwa tunaona haiwezekani, lakini yule msichana tulisema amekufa ni huyu anatembea. Tunamuona, tunashuhudia asubuhi ya leo. Ningependa kunenea hali yako. Wamesema imeisha, wamefunga faili zao, lakini nawapea muda tu. The moment Christ strikes, anaenda kuitana, anaenda kunenea hiyo hali, anakwambia Mambo, lakini kwa Yesu ni mwanzo wa mambo. Nini hii wanaona imepita? Kunaye ambaye anaachilia mwanzo mpya kwa hayo ambayo wameona it is done. It is not done until God says it is. Wao wanasema nini? Mambo yao tu ni kelele. Kuna sauti ile tutatii, sauti ya Yesu. Wakacheka, wakacheka. Najua umeketi pale, umelia siku nyingi, umechekelewa siku nyingi, umenenwa siku nyingi, unaambiwa ona, ona watoto wako, ona mume wako, ona biashara yako, wewe tutakurudisha mashambani, maana hii town iko na wenyewe. Hii town ni yetu, ni yetu, haina wenyewe. Sisi ndiyo wenyewe. Kupitia kwa sauti ya Yesu, sisi ndiyo wenyewe katika jina la Yesu. Nini umenenewa? You are not the first one. Walimwambia wachana, wacha wewe, hii imepita, imeisha, amekufa. Wangapi wamekunenea kinyume? Wamekwambia nilikwambianga zamani, hii si ya kwenu, hii haiwezekani, hii hapana. Na wanasherehekea imekwisha, na wamefunga files. Nakwambia kuna mwenye anazifunguanga hata zile zilifungwa miaka hiyo iliyopita. Kuna mwenye ako na kifunguo ya kufungua, akafungua uhai wa msichana na msichana akatembea. Huyo Yesu ndiye wa leo, maana he is the same those days today and forevermore. Si akufungulia hii mlango imefungwa, hii nafasi imefungwa, akufungulie haja ya moyo wako. Ni nini watu wanaona haiwezekani kwa maisha yako? Amini, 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 inawezekana kwa Yesu. Maana wao walisema haiwezekani, iliwezekana na wakashuhudia. Ninaamini kuna wale watashuhudia hiyo katika ploti yenu, katika jamii yenu. Wale walikuwa wanaona hii haiwezekani, watasikia habari vile mambo inatamba kwa maisha yako. Maana Yesu akitembea na haangushe neno. Alipoangusha neno la msichana na akamuita kwa jina, matumaini yakapatikana, uhai ukarejea tena, watu wakashangaa. Si watu wakushangae, si watu washangae na matukio yale walidhania imekwisha. Wakati Yesu ata strike mchana wa leo, uko pale na umenenwa kinyume, umepangiwa kinyume. We want to terminate those plans. We want to rebuke those plans in the name of Jesus. Na tutazame Yesu aliye mwanzo na mwisho wa imani yetu, aliye na neno la mwisho kwa maisha yako, sio mwanadamu mwingine. Asubuhi ya leo ukiwa umeketi pale, umelia mara ngapi kwa jambo hilo lililo kwa moyo wako? This is the time. Wakati ni huu. Wewe sio wa kwanza. Ninaona mzazi mama huyo msichana akilia mno, maana ni baba tu tunaonyeshwa alienda kutafuta Yesu. Lote mama alilia, akawa na nguvu ya kusimama akililia msichana wake, lakini kilio kikabadilishwa na kikawa furaha. Nina hakika Yesu atakubadilishia kilio umelia miaka mingi na kikawa furaha kwa maisha yako. Simama tuombe. Tukiimba pambio, kama unalo jambo ama uko katika hali fulani, hali hiyo utatembea hapa mbele tuombe. Na kama vile Yesu aliomba na akarejesha uzima uhai kwa msichana, ninaamini mchana wa leo, asubuhi ya leo, kuna mtu Furaha yake. Kuna mtu anaenda kurejeshewa hali yake katika jina la Yesu. Praise and worship.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Inawezekana, si kwa ajili ya watu, lakini kwa Yesu inawezekana.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo
Tembea mbele, tuombe na wewe. Nina hakika kuna mtu anaenda kupata miujiza yake siku ya leo.
yanawezekana. Alipo Bwana, alipo.
Milango